Kuwapendeza. Mji ule wa Daudi leo amezawa Mwokozi ni Kristo Bwana, ilivyoandikwa. Huyo mwana wa mbinguni ataonekana, amelazwa kiorini, malazi hapana. Alipokwisha yanena malaika hao waliimba wimbo huu usio na mwisho. Enzini yake Mungu juu na nchi salama kwa watu nao radhi kuu sasa na daima.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Sala Yesu.
Sala Yesu.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Sisi kama parokia tuna shukrani za dhati kwa kanisa la St. Matthews Chepkapechak. Asanteni sana kwa kutukaribisha mara mbili kwa mwezi huu. Mlitukaribisha tarehe 3 na hamkuchoka. Wakati tulisema tutafanya ibada ya Krismasi hapa, mlikuwa wakarimu na mmetukaribisha tena. Umejinyima na tunasema Mungu wa amani awabariki. Asante kwa mama. Naona chair lady ako hapa, ingawa anasema chair lady mwenye anajua Kiingereza peke yake. Chair lady pamoja na mama senior wataenda kuelezea wamama wengine ambao wameshughulika huko. Asante yetu, wamevumilia moshi na chakula kimekuwa kizuri sana. Tumeanza Krismasi mapema. Asante sana kanisa la Emmanuel Nasugoi ambao wako hapa, baba askofu pamoja na mama Leirida, na iko mama Masi, na iko chairman wa kama mzee Kadi, na iko mzee Lokolia. Mungu awabariki. Kwa wale wazee wa Chepkapechak kwenye wako hapa, iko ndugu Job, Noah, Peter na Michael. Michael pamoja na Benson, nasema Mungu wa amani awabariki. Na mpeleke shukrani hizi zetu kwa kanisa, mseme tunashukuru. Hii wimbo inasema habari njema ni ya kwamba amezaliwa Mwokozi na anaokoa watu watenda dhambi kama mimi na wewe. Kitu cha pili, amezaliwa mfalme. Ndiposa mamajusi kutoka mashariki walileta dhahabu, uvumba na manemane. Kitu cha mwisho, amezaliwa msaada wetu na amekuja kutuponya na kutusaidia. Hii Christmas tupokee habari njema. Mungu wa amani awabariki. Tunaomba wale ambao wataweza tujiunge kwa usiku wa mkesha tukingojea Christmas. Tazidi kuimba wimbo kama hizi na tukifanya misheni ya kufikia wengine. God has a reason for everything. Hata kwa hii changamoto yenye tumepata, Mungu ana sababu, na sababu ni kueneza Injili. Najua hii mambo itakwisha. Hauwezi pigana na Injili, utaanguka na kuvunjika. Ndiposa mtu akaimba Injili ni moto, inachoma kazi Ya shetani. Asanteni sana. Nafikiri kama parokia tunaendelea vizuri na Mungu yuko pamoja nasi.
Kabla hujaomba, tulisahau na Baba Askofu salamu zenu kutoka Kapsabet. Tulikuwa last week Kapsabet na ilikuwa baraka kubwa ya ajabu, na tulifurahia askofu huyo kwa sababu kuna mchungaji aliretire akiwa alifanyia kazi Mungu miaka 40 kama mchungaji.
Yes, ni kweli.
Alifanya akiwa mdogo kabla baba, na akafika sasa miaka ya kuretire na akaalika baba. Kwa hivyo yenye tuliona kwa huko hatukutara, hata mimi sikujua bishop atakuwa, na ni parokia ya kina bishop mwenyewe, na kenye walifanya walifanyia mchungaji retirement poa.
Tuwaombee wale wana mahitaji miongoni mwetu, na tukiweza kuwakumbuka. Nashukuru juzi Mchungaji Chesosi na familia yake walitembelea orphanage, wale watoto mayatima na wenye hawajiwezi kabisa, na wakawabariki na kile Mungu aliwaweka mikono yao. Kwangu mimi niliona hiyo ilikuwa ushuhuda kubwa sana, iliwagusa kama familia. It's a rare thing. Si watu wengi wanakumbuka kitu kama hiyo. Mungu tu wa amani wa mbinguni awabariki kama familia, ndugu zako na watoto wao na familia yako, na sisi pia in a very small way, kwa uchache ile tutaweza, kwa kidogo ile tutapata, tuwakumbuke wale hawana kitu. Hata kama hatuna la kuwapa, tuwaombee. Mungu awafungulie mikono ya baraka na wapate riziki pia, wafurahi msimu huu wa Krismasi na wafurahi. Shukrani kwa Mungu kwa yote, ametufanikisha, ametulinda, ametuongoza mpaka tumefika wakati huu. Nikwambie Mungu tu Ebeneza, hatuna ingine ya kuongeza, na Mungu wa amani awabariki.
Watu wa Nasokol kujitolea kwa magari, miguu, pikipiki, mkafika hapa, hatuna cha kusema. Mungu wa amani awabariki.
Na asante mchungaji kufika harusi ya mtoto yetu, na ulikuwa very busy. Na asante kwa utunzaji yenye Mungu alikutunza kwa safari zote.
Asante.
Yes.
Basi si mimi nawashukuru sana.
Yes.
Job, asante sana. Apoi Noah, Peter, Michael, Benson na wale wengine wote, hata Stan mwenye ako upande huo. Mungu wa amani awabariki.
Yes.
Tushikilie kanisa yetu ya Chepkapechak, tuunge mkono viongozi wenye wako. Kwa sasa mwenye anatusaidia kutusimamia Stanley na lay readers wale ambao watakuwa. Ninaomba tumuombee na tumuunge mkono. Tukiendelea kutengeneza hii viraka ingine kidogo, yeye finally ndio atakuwa lay reader, atatuongoza hapa. Na Mungu alifanya anafunza hapa. Na hata tunaombea yeye atapata udeputy na baadaye akuwe principal mkubwa. Basi natuombee. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru sana. Asante kwa ukarimu wako ambao umetuonesha kwa ibada ya leo. Asante kwa ukarimu wa Wakristo wa Emmanuel Nasokol. Wamejitolea kwa hali na mali kuja kwa ibada na pia kukutolea shukrani, na hata wakajitolea Wakristo wa St. Matthews kwa kazi na fedha, na Wakristo wa parokia kuhakikisha kanisa hili linajengwa. Tunaomba wakati kazi inapoanza uturahisishie, na hata mipango ya mwezi wa 4 tunaomba ututangulie ili kanisa hili likamilishwe, watu wa kuabudu. Tunaomba kwa neema yako utufungulie njia tupate mitambo tuweze kukusifu na kukutukuza na kufikia umishonari kila pahali. Utubariki na utuongoze kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.